E bwana, Urusi imeendelea kuwasimanga watu wa magharibi pamoja na kuwaonesha maana halisi ya wanaume kupigana kwenye eneo la mapigano, ambapo mwendelezo wa taarifa ambazo zinatokea pale kwenye lile eneo la Kursk, ambapo tunafahamu wiki hii imekuwa ni wiki ambayo Jumanne Ukraini walifanikiwa kuchombeza au kuingia katika mji miongoni mwa miji ya pale Urusi, na waliingia huko kwa ajili ya kutaka kufanya vurugu za hapa na pale, lakini kwa bahati mbaya sana wanachokutana nacho Mungu ndiye anayejua. Yani kinachowakuta wa Ukraine ndicho ambacho tunasema siku zote kwamba usije ukamuona kobe ameinama ukafikiria kumkanyaga kichwani, kumbe kuna jambo ambalo analifanya. Sasa of course watu wengi sana walijiuliza kwamba inakuwaje Urusi karuhusu jambo hilo kufanyika, yani Ukraine wamepata wapi hiyo nguvu? Ukraine wamepata wapi wanajeshi 300 mpaka wakapenya kuingia kwenye huo mpaka wa pale Urusi, kwa maana ya pale kwenye mkoa wa Kursk? Sasa katika pitapita zangu nimekutana na taarifa kwamba pamoja na mambo mengine yote ambayo yamefanywa na Ukraine, Urusi imefanikiwa kuua mamluki 15 wa kigeni ambao walikuwa wanatumia silaha aina ya thermobaric karibu na eneo la Suza kwenye mkoa wa Kursk. Shambulio la kombora ambalo lilitumia ile thermobaric kwenye kambi ya muda ya mamluki wa kigeni katika pembezoni mwa kusini mwa Suza limesababisha vifo vya wapiganaji au wanajeshi 15 ambao wanatoka katika mataifa ya magharibi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Unajua kuna video fulani hivi ambazo washikaji wamekuwa wakinitumia nazitazama, yani ninakuta wale wapiganaji wanazungumza lugha ya Kiingereza, tena wanaongea Kiingereza cha maana kabisa, mpaka nikajiuliza, yani tangu lini wa Ukraini wameanza kuongea Kiingereza kizuri kwa namna hiyo? Kumbe ni kwamba huko kulikuwa kuna mamluki wa Marekani pamoja na mataifa mengine ya magharibi. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeendelea kukabiliana na majaribio ya vikosi vya Ukraine kuvamia ardhi ya Urusi kama ambavyo ilitangazwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Katika siku iliyopita, vikosi kutoka katika kikosi cha kivita cha Seva cha Urusi pamoja na vikosi vingine vilifanikiwa kuzuia majaribio ya vikundi vya kijeshi ya Ukraine ambao walikuwa wanataka kupenya zaidi katika ardhi ya Urusi kwenye maeneo ya Ivashkovik, Malaya Lonkia, lakini pia Olgovika kupitia operesheni zao ambazo walikuwa wanataka kuzifanya hao wa Ukraine, lakini walikutana na kisanga cha Urusi ambao walifanya mashambulizi ya anga, wakafanya mashambulizi ya ardhini, lakini kama haitoshi wakatumia makombora pamoja na mizinga kuwapeperusha hao wa magharibi mamluki ambao wapo katika ile orodha ya Ukraine ambao wamefariki dunia. Tumeona ile tunasema nguvu kazi ya Ukraine kwa maana ya wanajeshi waliuawa. Vifaa vya Ukraine pia vililengwa katika maeneo ya kule Nikaljevo Dairino, lakini pia Guyevo, Ryobimovika, Zerenzailak pamoja na Sivelovika. Haya ni maeneo ambayo pia na yenyewe yameshambuliwa vibaya mno, kwa sababu Ukraine walikuwa wanataka kupenyeza kuingia zaidi ndani ndani huko, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kwamba vikosi vya anga pamoja na makombora ya Urusi walifanikiwa kushambulia akiba ya Ukraine ambayo ilikuwepo kwenye ule mkoa wa Sami. Shambulio la kombora ambalo lilitumia hiyo thermobaric kwenye kambi ya muda wa mamluki ya kigeni pembezoni mwa Suza ilisababisha kuangamiza mamluki wa kigeni 15. Imagine! Katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya Ukraine vimepoteza askari 175, magari 36 ya kivita ikiwa ni pamoja na mizinga 10, magari matatu ya kivita ambayo hayo yamekuwa yakitumika kubeba askari pamoja na silaha nyingine za kivita ambazo zilikuwa zinatumiwa na hao wa Ukraine. Lakini kama haitoshi, Urusi walifanikiwa kuharibu ile gari aina ya BM-21 Grad ambayo hii pia nayo huwa inatumika kwa ajili ya kufunga rocket, yani huwa inafungua hiyo BM-21 lenyewe ni kombora au tunasema ni kama kifaru fulani hivi ambacho pia huwa kinatumika, kinabeba mpaka helikopta. Kwa hiyo kwenye hilo eneo pia ni kwamba Urusi wamefanikiwa kuidungua na kutupilia mbali huko. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha muda ambao Ukraine wameanzisha mapigano, tayari Ukraine wamekwisha kupoteza askari 1120, magari zaidi ya 140 ya kivita, ikiwa ni pamoja na mizinga 22. Yani hii ndo nasikia ile kauli ya wanasimba wanaita ubaya ubwela. Naona ubaya ubwela unafanyika pale katika taifa la Ukraine. Ndege za kivita za Urusi aina ya Su-30 na Su-30 zilifanya mashambulizi kwa kutuma mabomu ambayo yalikuwa yanaongozana kwenye msafara wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine karibu na mpaka huo wa Ukraine. Nikinukuu taarifa ambayo imetolewa na Ministry of Defense MOD, Wizara ya Ulinzi ya Urusi, inasema marubani wa ndege za kivita za aina ambazo zina uwezo zaidi, zina uwezo wa kujizungusha kwa kasi kwa maana ya Su-30SM pamoja na Su-35S za vikosi vya anga walifanya mashambulizi usiku kucha kwenye maeneo ambayo kulikuwa kuna vikundi vya wanajeshi wa Ukraine pamoja na sehemu ambazo Ukraine walihifadhi silaha zao katika huo mpaka wa pale Kursk. Baada ya hapo walipokea taarifa kwamba Urusi imefanikiwa kuwaharibu na kuwateketeza kabisa hao raia wa Ukraine pamoja na mamluki ambao walitoka huko magharibi. Kwa hiyo msije mkakaa huko, maana nimeona sasa hivi kuna picha fulani hivi zinasambaa sana kwenye mitandao na zimetengenezwa. Naona wamerudi tena kwenye ule mfumo waliokuwa wanautumia kipindi kile tunaanza kuripoti operation. Yani walikuwa wanatengeneza hizi tunaita yani wanatengeneza pictures, videos za kubumba, wakawa wanazisambaza kwenye mitandao mbalimbali, wanawalipa watu wanazisambaza hizo taarifa. Sasa nimeona hata sasa hivi kuna ile AI nafikiri hivyo, artificial intelligence, nimeona inatumika sana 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 sasa hivi kwenye kutengeneza picha ambazo ni picha zinazoonesha Ukraine kwamba wamefanya shambulizi kwenye maeneo ya Urusi pamoja na kushambulia misafara ya magari ya wanajeshi wa Urusi, jambo ambalo ni ulongo. Yani sasa hivi watazamaji wangu wa Yuhoma Digital Forum pamoja na Yuhoma TV Media, hakikisheni kwamba mnakuwa na jicho la tatu kwenye kutazama hizo videos pamoja na picha ambazo mnazipokea. Maana sasa hivi kuna mfumo ambao unaitwa artificial intelligence, kwa maana ya akili mnemba, yani inaweza ikakutengeneza hata wewe hivyo ulivyo mpaka wewe mwenyewe ukashindwa kujitambua, yani ukashindwa kujitofautisha na hiyo picha ambayo itakuwa imetengenezwa kwa akili mnemba. Sasa kupitia katika hilo, tunafahamu kwenye hilo eneo la Kursk pale kuna kituo cha nyuklia, kwa maana ya eneo hilo ni moja kati ya maeneo ambayo yana kiwanda cha nyuklia. Sasa kulikuwa kuna taarifa kwamba wa Ukraine wamefanya shambulizi kwenye kituo hicho cha nyuklia au kiwanda cha nyuklia, ambapo baadaye tumeona taarifa ambazo zimetolewa zimekanushwa vibaya mno kwa kuna na shirika la serikali ya pale Urusi la Rosatom, wamesema hakuna kiwanda cha nyuklia ambacho kimeshambuliwa na Ukraine hata kidogo, waache kujidanganyishia uongo. Mkurugenzi mkuu wa Rosatom anaitwa Alexei Likhachev, yeye amezungumza kwa simu na Rafael Grossi ambaye ni mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic inayofahamika kama IAEA. Walikuwa wanajadili juu ya nini ambacho kinaendelea kwenye maeneo ambayo yanazunguka kiwanda hicho. Sasa taarifa ambayo imezungumzwa ni kwamba, nanukuu, tarehe 9 Agosti 2024 jioni kulikuwa na mazungumzo ya simu ambayo yalifanywa kati ya Alexei Likhachev pamoja na mkurugenzi mkuu huyo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Rosatom pamoja na Rafael Grossi ambaye ni mkuu wa IAEA. Na kwa mujibu wa taarifa ya Rosatom, anasema mazungumzo hayo yaliitishwa na upande wa Urusi. Mada kuu ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaweka ulinzi kwenye kiwanda ambacho cha nyuklia ambacho kinazunguka eneo hilo la pale Kursk. Lakini kwa taarifa ambazo ni njema zaidi ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kimeharibiwa kwenye eneo hilo na kiwanda bado kiko salama kabisa, kinaendelea kufanya operation zake. Kwa hiyo Ukraine pamoja na wa magharibi waache kutapeli, waache kutoa taarifa za ulongo zikielezea kwamba wamekishambulia pia kiwanda hicho cha nyuklia kwenye hilo eneo la Kursk. Na ikitokea kiwanda hiki kimeshambuliwa, maana nimeona kweli hata yule mkuu wa IAEA amezungumza akasema once kama hicho kitashambuliwa basi kunaweza kukatokea mpasuko mkubwa sana na wanaweza wakawa wanaelekea kwenye sehemu ambayo it's not good so far. Kwa hiyo hili nalo ndilo jambo ambalo niliona niwaambie. Na speaking about Ukraine kuchukua mamluki kutoka magharibi, tumeona baada ya kukutikana na upungufu mkubwa sana wa nguvu kazi katika eneo la operation, Ukraine sasa hivi wameanza kuchukua hatua kali za haraka sana, ikiwemo kuwaforce watu kuandikishwa, kubebwa kwenda kuajiliwa huko waende wakapigane. Lakini pia tumeona sasa hivi kuna trick moja ambayo wanaitumia. Yani kuna magari ambayo yanatembea pale nchini Ukraine. Hayo magari bwana ni tinted, yani kioo huoni kitu chote ndani, ila wao wanakuwa wanakuona wakiwa ndani ya gari. Kwa hiyo wakiona mshikaji yule pale ana umri kuanzia miaka kama 15 hivi 16 na afya yake haionekani kama imetetereka sana, yani wanakusogezea gari, wanakuwa kama wanakuuliza kitu fulani, then baada ya hapo ukisogea tu manjemba yanatoka kwenye ndinga yanakukamata, wanakupeleka huko uende ukalipiganie taifa. Na kumekuwa kuna hasara kubwa sana kwenye taifa la Ukraine, maana raia wengi wamejikuta wanachukuliwa haraka iwezekanavyo. Na sasa hivi pia mnakumbuka nimewahi kuambieni kipindi cha nyuma kwamba wa Ukraine walikuja na trick moja ambayo hiyo trick bwana inahusiana na, yani kuna washikaji ambao wamegundua hiyo recruitment ya lazima kwa raia wa Ukraine wameitumia kama fursa. Sasa hivi wanatengeneza vifo fake, yani wanakutengenezea mfano mzee Alex Guido Mvinge, wanasema mzee Alex Guido Mvinge alikufa na alikufa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022 na tulizika eneo hili na picha za mazishi ni hizi na mwili wa, yani unanielewa, so they fake, wana fake. Sasa Ukraine baadaye wakagundua na sasa hivi wamesema watakuwa wanatoza dola 15,000 kwa mtu yeyote ambaye atabainika kuwatorosha raia wa Ukraine ambao wanatakiwa kwenda kupigana katika maeneo hayo ya kule nchini Ukraine. Kwa hiyo hili nalo ni moja kati ya eneo ambalo nilikuwa nataka niseme.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.